Sanduku wakati linarudishwa. Utangulizi tu ni sanduku la Bwana au sanduku la agano. Bwana Yesu apewe sifa sana. The Ark of the Covenant. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hili lilikuwa ni sanduku ambalo lilitengenezwa kwa maelekezo, na maelekezo haya yalikuwa ni maalum na ilikuwa ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfano tunaweza tukafananisha na safina ya Nuhu. Wakati Nuhu anapewa namna ya kuitengeneza safina, maelekezo na kila kitu cha kuwemo kwenye ile safina alitoa maelekezo Mungu mwenyewe. Ndivyo ilivyokuwa hata kwenye ile sanduku la agano, utengenezaji wake, vitu vilivyokuwa vinakuwa viwemo mle, Mungu alitoa maelekezo yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na sanduku hili lilikuwa na uwepo wa Mungu mara zote, nyakati zote, saa zote lilikuwa na uwepo wa Mungu. Na kulikuwa kuna maelekezo ya namna ya kulibeba ili sanduku la agano la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kurudishwa huku, ukisoma vizuri Biblia utaona historia wakati limetolewa, wakati Daudi hapa amefanya ili sanduku likaondoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kabla tujaenda huko, nikwambie tu hili sanduku lilikuwa linabebwa na makuhani wa Kilawi, familia ya Walawi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni Mungu alitoa maelekezo, yani kwamba Walawi ndio wao wabeba sanduku. Kama ambavyo leo hii sisi mtu ambaye amewekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya Mungu hapa ni mchungaji. Maana yake ni Mungu aliyemuita mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndivyo alivyotoa maelekezo kwamba makuhani wa Kilawi, familia ya Kilawi tu ndiyo itakayobeba hili sanduku la agano. Ukienda kusoma vizuri, ni kwa sababu ya muda, utaona namna ambavyo Biblia inaelezea ubebaji wa hili sanduku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hapa kulikuwa na vitu vilivyokuwa kwenye sanduku la Bwana. Namba moja, ulikuwepo mtungi wa dhahabu. Mtungi wa dhahabu ambao ndani yake kulikuwa na mana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mana ambayo tunaona wana wa Israeli walivyokuwa kwenye jangwa walipata kula. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwenye sanduku la agano hichi kitu kilikuwepo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na jambo la pili, zilikuwepo mbao mbili za mawe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mbao mbili za mawe zile zilizokuwa zimeandikwa amri 10. Bwana Yesu apewe sifa sana, za Mungu alizoshuka nazo Musa. Kwenye hili sanduku la agano la Bwana hizi mbao mbili za mawe zilikuwemo. Na jambo la tatu, fimbo ya Haruni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Fimbo ya Haruni kwenye sanduku hili la Bwana ilikuwemo. Na hii fimbo ya Haruni ilikuwa inachipua maua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ilikuwa inachipua maua. Ukienda kusoma vizuri utaona. Pia sanduku hili lilikuwa na uzito wa gramu 131. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kwenye somo hili la sanduku la agano, Bwana Yesu apewe sifa sana, jambo sisi ambalo tunaenda kujifunza, jambo ambalo tunaenda kujifunza leo hii, tunaweza tukajiuliza swali. Hapo ilikuwa ni sanduku la agano, Daudi analibeba na nini. Leo hii kwetu sisi sanduku letu la agano ni nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Darasa. Sanduku letu la agano ni nini? Kama ambavyo hichi kitu kilikuwa kinafanya uwepo wa Mungu unakuwepo mahali pale. Lilipo sanduku la agano, uwepo wa Mungu ulikuwepo. Nani anaweza akanambia leo hii sisi sanduku letu la agano ni kitu gani? Wasomaji wa Biblia. Karibu katibu. Sanduku letu sisi leo hii tunaweza, kama tulivyofananisha na safina ya Nuhu, jinsi utengenezaji wake, na sisi leo hii hichi kitu tunaweza tukafananisha na jambo gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kwa mawazo yangu. Sanduku la agano kwa agano la kale lilikuwa linamaanisha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mahali ambapo sanduku la agano lilikuwepo, tunaona pale tumesoma kwamba hata baraka za Mungu zilikuwa zinaonekana. Kwa hiyo kwa sasa tunaweza kwa sisi sasa hivi badala ya kubeba sanduku la Bwana kama agano la kale, tunambeba Yesu mioyoni mwetu. Tunapombeba Yesu mioyoni mwetu, maana yake popote ambapo tutakuwepo, Mungu yuko pamoja na sisi, kwa sababu kuna ishara ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ishara ya agano la kale ilikuwa ni sanduku la Bwana, lile ambalo lilikuwa linamwakilisha Mungu au linawakilisha uwepo wa Mungu, lakini sisi kwa sasa tumembeba Yesu, na ndio maana tunamkimbilia Yesu, maanake Yesu ni kama sanduku la Bwana ambao katika Yesu ndio kuna kila kitu.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpigeni makofi katibu. Leo hii sisi tumempokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ikawa kimbilio letu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini wakati Yesu anaondoka alituachia Roho Mtakatifu.
Mtu ambaye analeta uhusiano kati yetu na Mungu, kama ambavyo sanduku hili lilileta connection ya Mungu na watu, Mungu na kusanyiko. Ndivyo ilivyo leo hii sisi, Roho Mtakatifu anapokuwepo mahali fulani, Mungu yuko mahali pale. Kama ndani yako hauna Roho Mtakatifu, ni sawa na hawa watu walivyokuja kulipoteza hili sanduku. Bwana Yesu apewe sana. Mpaka Daudi akawa anauliza nitalirejeshaje hili sanduku? Ukisoma vizuri pale, ukishuka mstari ya chini, utaona kuna mahali anaenda kupewa, alienda kukaa ile sanduku kwa Obedi. Bwana Yesu apewe sana. Baraka zinamiminika kwenye nyumba Obedi na familia yake kwa sababu lilienda kukaa sanduku pale. Ukisoma Biblia inaeleza kwamba Mungu akambariki Obedi, nani pale anaitwa Obedi, wameweka Obedi na Edom, kuna dash pale. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo sasa tunapokaa na Roho Mtakatifu, ili sisi tubarikiwe, ili sisi tuone Mungu anatutendea, ili sisi tuliishi vizuri huu uhusiano wetu kati yetu na Mungu, ni lazima ni watu tuishi katika kutembea na Roho Mtakatifu. Ndio kiunganishi chetu sisi na Mungu. Ukimkosa Roho Mtakatifu, umepoteza agano lako wewe na Mungu. Kwa sababu utakapoingia kuomba hautakuwa na ile nguvu itakayofanya connect na Mungu ili Mungu akusikilize wewe haja za moyo wako. Hawa watu walipokuwa wakikaa na sanduku la agano, kama ni vita, wana uwezo wa kushinda kwa sababu Mungu yuko pale. Unapopita kwenye magumu, ikiwa nguvu ya Mungu iko ndani yako, hakuna kitu ambacho kitakuletea shida au kikwazo, kwa sababu unayo nguvu. Bwana Yesu apewe sana. Sasa Daudi kwenye somo hili, kuna mahali hili sanduku baada ya kuondoka kwake akawa anauliza analirejesha. Alipokosea ni mahali pamoja tu. Bwana Yesu apewe sana. Sasa Daudi namna ya kulibeba hili sanduku, ndipo makosa alikoyafanya Daudi. Alilibeba kwa kukokotwa na ng'ombe. Bwana Yesu apewe sana. Ndio maana pale tukaona ng'ombe akakungua. Bwana Yesu apewe sana. Hili ndilo kosa, kwa sababu kulikuwa na maelekezo Mungu ameyatoa. Amewaambia watu kwamba hili sanduku likitaka kubebwa, shida ya Mungu hakuzuia lisibebwe, ila kuna watu wa kulibeba. Bwana Yesu apewe sana. Hilo ndio kosa kubwa ambalo Daudi alilifanya, kulipakia sanduku la Bwana kwenye toroli. Wale ng'ombe walikungua, toroli likayumba nusu lianguke bila kujua. Ndipo pale tunaona Uza, Bwana Yesu apewe sana, alipoona kile kitu kanyosha mkono, huenda alitaka kuzuia lisianguke. Kuna kitu huenda alitaka akifanye, pale pale alipigwa na kafia pale pale. Bwana Yesu apewe sana. Maana yake ni nini? Kuna wakati tunaweza tukawa tuko hatarini. Kuna wakati tunaweza tukaangamia kwa sababu tu tunataka tutapoteza nafasi ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Na kuna wakati watu wamepigwa na Mungu kwa sababu ya kuacha kusudi lake. Bwana Yesu apewe sana. Wangapi leo hii tulikuwa tunaabudu nao lakini hatuko nao? Huko ndo kupigwa kwenyewe na kufa kwenyewe. Unaweza ukaona kwamba mtu hajafa kimwili lakini kiroho amekwisha kufa. Mtu alikuwa ameokoka vizuri, baadaye mnaona amekuwa ni mlevi wa kupindukia. Ni kwa sababu gani? Alikutana na kipigo cha Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Kuna wakati tunapoenda hatua, tunachukua hatua za kumwacha huyu Mungu, Mungu anakasirika, ghadhabu inajaa, akiangalia jinsi ambavyo amekuhangaikia. Bwana Yesu apewe sana. Ndio maana tunapofikia hatua, wakati mwingine tunakutana na vitu vingine vigumu, ni kwa sababu tumemwacha Mungu. Sisi sanduku letu ni Roho Mtakatifu. Nyakati zote, saa zote tunatakiwa tutembee naye. Na sisi tuliookoka tunajua ni njia zipi ambazo tunatakiwa tufanye ili tubaki katika mapenzi ya Mungu, ili tuendelee kudumu na huyu Roho Mtakatifu. Na tunajua kwamba ni vitu gani tukivifanya Roho Mtakatifu anatoka kwenye maisha yetu. Tunapofanya vile vitu ambavyo vinamuondoa Roho Mtakatifu, ndipo tunapoondoa agano letu na Mungu. Alichokiacha Yesu baada ya kukomboa ni Roho Mtakatifu, msaidizi wetu. Ndiye mwalimu, ndiye kiongozi wetu, ndiye mshauri wetu. Kila kitu kwa habari ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sana. Darasa ni lazima sisi tudumu katika Roho Mtakatifu ili tuweze kudumu katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Tusije tukapoteza agano la Mungu. Vitu vichache, unaweza kukuta mtu yuko mahali hapa ukajiona uko sawa, ikifika saa ibada kama leo ukabubujika vizuri sana, lakini unapotoka kuna mambo unaenda kuyafanya, unaweza ukachukulia kibinadamu ni ya kawaida, lakini taratibu yakawa na kutoa katika mpango wa Mungu, yakawa na kutoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Kuna wakati unaweza tu kumsema mtu ile ukawa unaona kama vile unamsema kawaida, afulani inakuwa hivi taratibu. Bwana Yesu apewe sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu na Mungu hapendi sisi tuwe hivyo. Ukawa nini na yule bwana, yule bwana, yule bwana. Mwisho siku tunaweza tukaona kapigo kaondoka. Kuna wale walisema watumishi, Bwana Yesu apewe sana. Aliona ni jambo la kawaida tu kumsema mtumishi vibaya.
Kumuongelea mtumishi wa Mungu vibaya. Walikuwepo wakazungumza, wao ndani ya mioyo yao walikuwa wanaona ni kawaida, kumbe tayari taratibu wanaanza kuondoka kwenye mpango wa nini? Wa Mungu. Mwisho wa siku walitoka kabisa. Bwana Yesu apewe sana. Na wengine tunao mfano, alimsema hata Zefania mahali hapo. Ukikutana nao kule unaona kabisa watu hata maisha yao ya kibinadamu yamekuwa magumu. Kuna mmoja akaenda akawa anatumia mpaka jina la baba yetu. Bwana Yesu apewe sana. Lakini leo hii maisha yake ni magumu. Ni kwa sababu gani? Hakukaa mahali ambako sanduku la Mungu lipo. Ndio maana si kila mahali pa wewe kwenda. Bwana Yesu apewe sana. Kwa sababu upo kwa maelekezo ya Mungu. Yaani wewe kuwepo hapa ni Mungu alikuleta. Kuna mtu alikufuata kwako kule kwamba njoo hapa. Bwana Yesu apewe sana. Hakuna aliyekufuata ila ni Mungu mwenyewe alikusudia wewe uwepo mahali hapa. Kwa hiyo liko kusudi la Mungu yeye kukuweka hapa. Kama alivyotoa maelekezo kwa habari ya sanduku libebweje, ndivyo alivyotoa maelekezo kwako kwamba ukae hapa. Na ukifika hapa alikupa ni nini cha kufanya. Vile utakavyoacha kufanya vile alivyokuelekeza ndivyo umeachana na Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo ni lazima tukae tujue kwamba hapa niko ni Mungu ametoa maelekezo, mimi kuwepo. Yeye ndo alokuambia, wala sio Zefania, wala sio katibu wa kanisa alikuja akwambia wewe hapa. Kuna wakati tunaenda kushuhudia, ile kwenda kushuhudia ndio Mungu amekusudia yule mtu, ndio amefikisha ujumbe kwamba awe mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kila anayekuja hapa yuko mahali. Ni kukaa tudumu, tutimize mapenzi ya Mungu, tusije tukapoteza hii nafasi. Daudi alijutia, lakini ilikuja kuwa furaha baada ya sanduku kurejea. Tunaona Daudi aliimba, alirukaruka, alisifu kwa viwango vya hali ya juu sana, maana aliona neema imerudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mahusiano yake na Mungu yamerudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu ya muda naomba niishie hapo. Karibu maswali, tunazo dakika 8. Saa 3:52 tunazo dakika 8 kwa habari ya sanduku.